Unajua mwanakwetu, haya mambo nilikuwa siyafahamu, lakini siku nilipobaini kuwa wanaitakia mema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni wachache, nilibadilisha kabisa mwenendo wangu. Na kwambia wengi tunaowaona hawaitakii mema hii nchi, bali wanajitakia mema wao wenyewe. Mwanakwetu hapo yupo makini, anamsikiliza ndugu huyu hatua kwa hatua.
Been dancing all day long at Jabulani. And you
Pale unapojaribu kueleza ukweli wa hali ilivyo ili mambo yabadilike, wao wanachofanya wataanza kukufuatilia. Utasikia pu hadi Musoma, pru mpaka Lindi, ti mpaka Rukwa, bila kujali familia yako iko wapi. Huko kote ni Tanzania, lakini wale wengine hawaguswi.
for you to find romance at Jabulani. I said you can
Au utasikia huyu jamaa ukimpigia simu apokei, huyu jamaa haji kazini. Utasikia wanakwambia huyu jamaa ni mlevi. Unakuta mtu safi atapigwa mizengwe sana, hata watakwambia huyu jamaa amechanganyikiwa. Kumbe kwa ukweli wa Mungu wao ndio wamechanganyikiwa na hawajali maslahi ya walio wengi. Pengine huyu anayeambiwa maneno haya pombe wala haigusi.
We have had a lovely day at Jabulani. And we
Sasa wenye ngozi laini wanakaa kimya na kuungana na hao ndugu.
Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at
Mwanakwetu, ndugu yangu, mimi nina mifano mingi. Kuna wakati halmashauri fulani ilikuwa inajenga OPD katika hospitali ya wilaya. Anayefanya kazi hii ni kiongozi wa chama tawala ambaye amepewa kandarasi. Kazi haifanywi kwa ubora, kelele zikawa nyingi sana. Kamati ya bunge ikafika ikakubali kuwa hali hiyo ni tete. Baadaye wakabaini nafasi ya muhusika katika chama, yaani hata kulijadili jambo hili baada ya kazi na ule ukaguzi ilikuwa ngumu, walikuwa wazito. Mjadala ulihamishiwa wilaya nyingine. Kweli mkataba ulivunjwa, lakini baadaye muhusika akagombea wenyekiti wa chama tawala ngazi ya mkoa. Watu wakawa na mjadala, jina hili linarudi au halirudi. Mjadala ukawa mrefu, lakini mwisho wa siku chama taifa ikarejesha jina la jamaa na jamaa huyo akashinda, akawa mwenyekiti wa chama tawala mkoa. Ndiyo maana nasema wanaitakia mema nchi hii ni wachache.
CCM chama imara kinachokubalika na chenye sera nzuri, kimedumisha amani kwa taifa letu.
Mwanakwetu, unataka nikuongezee? Hii ni dozi kubwa kama sindano, basi ni Crystapen. Mwanakwetu aliagana na huyu ndugu na yeye kwenda zake na kuamua kukutayarishia makala haya.
Moto te o osangelaka liaka kuta mokili leka balanda yo e ebale ezanga mikuwa e baboti yo koti na lingomba bandoki bakitiseli yo miso e papa lolo e babwaki yo wapi e papa lolo e babwaki yo wapi e. Nzambe akela mokili atia mpema na mopepe apesa biso pema topema akela biso na Edeni yoka atia biso na bowumbu ntango nyonso I love you eh, papa lolo eh, babwaki yo wapi eh, papa lolo eh, babwaki yo wapi eh.
Ni kiongozi shupavu asiyopenda ubaguzi, mwenye kuthamini haki, mwenye kupenda amani,
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
kuondoa unyonyaji nchini, akaleta ujamaa.
Some mad European called Hitler, mad German called Hitler, of the same type as Amin. The same type, except that, this was a much more dangerous Amin because an Amin in a highly developed country, wields lots of weapons, lots of power, and is much more dangerous. Amin went after the Asians. Eh? I don't think he killed very many Asians. But Hitler went after the Jews and killed 6 million of them. Ndio. And he believed the Europeans were, he called them Aryans, superior race, and it had a right to govern the minor races. Na hasa Waafrika hawa ndio kabisa kabisa. I read the story about, he was writing about Africa. I think some Olympic Games had taken place in Germany somewhere,
1936.
1936, and some black man from
Jesse Owens. Jesse Owens was.
Jesse Owens from the United States had won against Germans. And of course this was terrible. And of course the newspapers did write, you see, about Jesse Owens had won, and you see humans are equal, and so, and Hitler was annoyed. Equals? What do you mean equals? And he blamed the Jewish newspapers for this misrepresentation. Here this black man, he said, who wins, and the Jewish newspapers, instead of reporting the truth, they misrepresent this. They should be saying how wonderful the Aryans are, that they can train half apes to perform the acts of human beings. And instead of saying that, they say these subhumans are also equal to humans. That was Hitler.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kwetu anasema nini siku ya leo? Tanzania ya Mwalimu Julius Nyerere ilikuwa na kiongozi mwema mwadilifu aliyewapenda Watanzania, naye ni Edward Moringe Sokoine, lakini alifariki kwa ajali ya gari ghafla bin vu, ambapo Moringe alifariki nikiwa darasa la pili, yaani mie MwAnA kwetu kubwa hakuweza kudumu nafasini. Ama kweli wema hawana maisha.
Yateseka, Lumumba kauawa, Kwabi kauawa, Murtala kauawa, Sadati kauawa, Selase kauawa, Karume kauawa, Mandela kauawa, Samora kauawa, Steve Biko kauawa. Ni mashaka yangaliko, Afrika tutaonewa. Oh, ni mashaka yangaliko, Afrika tutaonewa. Dunia ni kitu wema.
Tanzania ya Ali Hassan Mwinyi alikuwepo ndugu yetu Augustine Lyatonga Mrema, ambapo kipindi hiki MwAnA kwetu anakumbuka mno, alikuwa mwanafunzi wa sekondari. Ndugu Mrema alipata changamoto na kuondolewa uwazirini ati kwamba hakuwa na collective responsibility.
Paume Kimanga aka Askofu, ndio jina langu maarufu. Hilo ndio jina maarufu. Kwa kweli msiba huu wa Mheshimiwa Lyatonga Mrema umenigusa sana sana. Nilipopata taarifa zile kwa kweli sikuamini. Nilikuwa kwenye huduma na kijana wangu anaitwa Mashimo. Kwa hiyo alivyo nilimwambia bwana, nataka siku moja, nimeshaongea na Mrema, nataka siku moja tumtembelee ili tukamsalimie jamaa yangu. Yuko Salasala Sinza kule, nani yuko Salasala shai kwenda, akaambia mbona nani mzee askofu amefariki? Mrema amefariki. Kwa kweli sikuamini hicho kitu. Nikamwambia bwana, nilivyotoka mimi kwa kweli sikuaga. Nilivyotoka nikaamua nipande basi nije huko nihakikishe ni kweli. Wakati natoka nimekaa pale nikaona basi naweza kwenda hata kesho Jumatatu. Lakini wakati navuka barabara upande wa pili nikasikia sauti kwamba unatakiwa uende. Nikarudi nikapanda Tegeta Nyuki, kuna vijana wangu hapo kwa sababu nauli ilikuwa kidogo, nikaenda vijana wangu wana gereji pale anaitwa Baba P, nikaenda pale kanambia mbona kwenye Facebook tumeona Mrema amefariki. Ndio hivyo. Kaambia sawa basi nataka niende huko. Kaniongezea nauli. Baadaye napanda basi ndio nikapigwa simu na mpwa wangu anaitwa Zainabu Agire. Akaambia mjomba una taarifa jamaa yako amefariki leo asubuhi Mrema. Nikamwambia ndio niko hivyo nakwenda sihakikisha. Kwamba sasa uhakikishe bibi. Nikamwambia ndio hivyo tena ni kweli ndio naenda nihakikisha kwamba ameshafariki jamaa yako. Kwa hiyo ndio nikaenda pale nikaja wakanishusha hapo Mbuyuni nikavuka hapo nikapata pikijana nikamwambia naenda kwa Mrema naomba unisaidie 1500. Nikamwambia na 1000, akaniambia basi twende. Kwa hiyo kwa kweli huu msiba umeniumiza sana sana. Ni mtu ambaye alinisaidia kwa sababu yeye ndio wakati mwaka 90, mimi nimeokoka mwaka 79, nilikuwa jambazi. Ndio wangu nilikuwa jambazi. Mwaka 79 nikaokoka Assemblies of God Kigogo, nilipokoka Kigogo mwaka 90 ndio akatangaza kwamba wale watu, unajua kwamba kuna watu wameacha wahalifu lakini silaha wanazo. Ninaomba walizidishe silaha na hawatafanya jambo lolote. Kwa hiyo nikaongea na mfu wangu. Kwa kweli alikubali shingo upande. Kwa nilivyokwenda Central kujieleza na nini, nimeenda siku nikakuta viongozi pale nikaongea nao na nini, wakaniambia silaha ziko kwenye makaburi. Maana nyinyi si mnaogopa makaburi ndio tunaiba zile silaha kwenye makaburi. Zipo? Nikamwambia zipo. Sasa nikamwambia nende nikachukue nizilete hapa. Na ule akamwambia Bukuku wakati huo ndo alikuwa nani katibu wake vijana wa Mbeya, ndo akanipa 60,000, nikaenda nikachukua taxi pale nikaenda nikarudi nikakabidhi zile silaha. Fika pale akamfungua, ambia mimi sifungui. Vipi? Ambia si nimeleta ziko hapa. Sasa mnataka niiname hapa mniumize. Una jamii? Nikamwambia jamani si nimezileta hizi hapa. Wakaita pale vijana wakafungua, umepata hapa? Nikamwambia mimi nipate wapi?
Kisha Mrema na yeye kwenda zake upinzani kwa hasira, Watanzania wakishangaa.
Mheshimiwa Mrema nilimfahamu mara ya kwanza alikuwa ni mbunge na waziri.
Baadaye aliondoka kwenye Chama cha Mapinduzi, na alipoondoka kwenye Chama cha Mapinduzi nia yake ilikuwa kulitumikia taifa letu kama rais, na nafasi zilibana katika Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo akaamua atoke ili Mwenyezi Mungu akijali, akipata kura za kutosha awe rais wa Jamhuri ya Muungano, lakini kupitia kura za Watanzania nje ya Chama cha Mapinduzi. Mimi wakati ule nakumbuka nilikuwa nataka kugombea ubunge wa jimbo la Arusha mjini kupitia Chama cha Mapinduzi. Sasa na mimi pia nafasi katika Chama cha Mapinduzi zilibana. So unajua mambo ya timu kubwa tena. Timu kubwa kama kuna wachezaji wanaofahamika wao ndio wanafikiriwa kwanza. Sasa wale wengine unajiamini kwamba uwezo wa kusakata ninao, lakini sasa nafasi hazitoshi. Kwa hiyo tukawa watu tuna interest moja. Yeye anataka urais Mheshimiwa Mrema, na mimi nataka ubunge. Sasa tukawa tuko timu moja. Namkumbuka yeye na mimi hatukuwa na ugomvi wa Chama cha Mapinduzi, lakini kwa tunatafuta nafasi. Sasa timu kubwa nafasi zimejaa. Kwa hiyo yeye, nchi yetu, system yetu ya uchaguzi inafanana kama ya Marekani. Ukitaka urais unakwenda tanuri lingine, mikate yake inakupikwa. Ukitaka ubunge unakwenda tanuri tofauti. Sasa yeye tanuri la urais mkate ukuumuka kule, mimi kwenye ubunge uliumuka, nikapata ubunge. Kwa hiyo tuliendelea kuwa marafiki, yeye kaka yangu, mimi mdogo wake, lakini marafiki. Nakumbuka pia wakati anagombea urais tulikwenda nchi nzima Tanzania mara 2.5. Yeye alikuwa mgombea urais, mimi nilikuwa meneja wake wa kampeni. Tumeendelea kuhusiana hivyo. Na baadaye mke wake Mama Rose alifariki, alinipigia simu akaniita, nikaenda kushiriki mazishi. Alipooa tena aliniita niende kwenye harusi, nikashindwa kwa sababu majukumu yalikuwa mengi. Sasa labda kuna kitu alitaka kuniambia, lakini nitajuaje? Nachoweza kusema huyu mama, huyu binti vipi, mwanamke bwana, mke wa mtu sasa hivi mjane.
Alipooa huyu binti wa juzi.
Sikuwahi kumuona, labda ningekwenda kwenye harusi ningekuwa namfahamu, lakini zaidi namuona tu kwenye nani. Baada ya kuoa alikuja hapa, alikuwa Tarangire, aliomba nishiriki pale, lakini majukumu ya ukuu mkoa ni mengi, nilishindwa. Nilimtakia kila la heri. Baadaye nilimuona nafikiri mbugani huko, lakini alianzia hapa Tarangire hapa. Lakini alinipigia simu sikuweza kwenda. Sasa hivi najisikia labda kuna kitu alitaka kuniambia, lakini hata niambia tena. Mimi naheshimu mamlaka, na mamlaka inahitaji wakuu wa mikoa wote hadi tarehe 29 tuwe katika vituo vyetu. Sasa nitaangalia uwezekano huo, yaani tukishamalizana na nyinyi nitatafuta uwezekano nimuulize mamlaka yangu, bosi wangu, lakini huyu ni mstaarabu, akinielewa na kama hivi ninavyoona mambo yanakwenda vizuri, basi nitaruhusiwa nikamzike rafiki yangu tarehe 25. Kaka yangu nitashiriki pale. Alafu nitawaomba tu wale watu wengine wenye haraka wasilete umbea. Kuzungumza jukwani. Kuzungumza jukwani. Mimi nilikuwa na uwezo huo, lakini kuna tekniki nilijifunza kwake za jinsi ya kuzungumza na umati mkubwa. Hiyo siwezi kusahau. Alikuwa anataka awe yeye. Kwani mtu anakataa? Si unajua unapocheza mpira katika ligi, kuna zile sheria za FIFA, lakini wakati mwingine kuna zingine unafanya mpaka unapigiwa na kipenga. Alikuwa anataka rais. Unamwambia mpiga kura, huyu ni rais wa Nyerere, nichague mimi, mimi nitakutumikia wewe, au sio? Alafu baadaye mwisho wa kura ikipigwa unaangalia kibaba chako vipi, kimejaa au hakijajaa.
Tembea baba oh, tembea ndugu, tembea unione, tembea uone mambo, tembea upate shida, tembea upate mabaseo, tembea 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 baba oh, tembea bibi oh,
Tanzania ya John Pombe Magufuli ilimpata rais kabisa wa awamu yake ya tano, lakini hakumaliza vipindi viwili na kisha kufariki akiwa madarakani.
Karatu oye! Karatu oye! Karatu oye! Saita, Aidoma, Aidoma, Aidoma. Kama wapo Wamasai Subai, kama wapo Wanyiramba Mbuane B, kama wapo Wasukuma Mwadera baba bana bamayo Mlimola, kama wapo Wagogo Mbukweni, Masinduka, Abariki, Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wa Karatu, mimi naitwa John Pombe Joseph Magufuli. Kwa heshima kubwa sana ndugu zangu wa Karatu, naomba niwaombe radhi kwa sababu nimechelewa kufika hapa. Na sababu kubwa ya kuchelewa, leo tumetoka Hanang' na mule njiani tumefanya mikutano zaidi ya mikutano 26. Kila mahali njiani tunazuiliwa, kila mahali njiani watu wanasimama wanatusi. Kwa hiyo tusingeweza kuwaacha watu wamejipanga barabarani wakitusubiri wengine kuanzia alfajiri, tukawapita tu tukawaacha. Kwa heshima ya kibinadamu tulibidi tuende tunawasalimu kila mahali. Kwa hiyo naomba radhi kwa niaba yao. Lakini niwashukuru sana wananchi wa Karatu kwa mapokezi makubwa. Napenda kuahidi, na ninarudia, napenda kuahidi sitawaangusha wananchi wa Karatu. Karatu oye! Ninajua hapa Karatu mmejitokeza watu wote, makabila yote yako hapa, vyama vyote viko hapa. Kama ni Chadema wapo, CCM wapo, Ukawa wapo, Kafu wapo, ACT wapo, hata wale ambao hawana vyama. Ninawashukuru sana ndugu zangu. Ninawashukuru kwa sababu mimi nitakapochaguliwa kuwa rais, sitakuwa rais wa CCM. Nitakuwa rais wa Watanzania wote. Kwa hiyo Chadema ni wangu, Ukawa ni wangu, ACT ni wangu, CCM ni wangu, wasio na vyama ni wangu, makabila yote ni yangu, dini zote ni zangu. Mimi kwangu ni kazi tu. Karatu oye! Karatu oye! Na nimefurahi kukaribishwa vizuri hapa Karatu.
Karatu, nataka niseme uwazi, mimi huwa sio mnafiki. Karatu mliwahi kupata kiongozi mmoja safi sana, pamoja na kwamba yuko chama kingine, ndugu Willibrod Slaa, mimi namfagilia sana. Ndugu Willibrod Slaa mimi namfagilia sana. Tunataka viongozi wenye msimamo. Tunataka watu ambao wakisema kutoka moyoni yanatoka moyoni. Ndiyo maana namfagilia hata kama hayuko CCM, lakini ninampenda kwa misimamo yake na kwa kumtanguliza Mungu mbele katika kuwatumikia Watanzania. Na ndiyo maana ndugu zangu wa Karatu, na mimi nazungumza kwa uwazi kabisa. Mimi sikuja hapa kuomba kula kwa sababu nataka kuwa rais wa chama kimoja au CCM au nini. Mimi ni rais wa Watanzania wote. Na ndiyo maana ninawaomba hapa, nimesimama kwa heshima kubwa, kwanza kwa kumtanguliza Mungu, lakini kwa kuwatanguliza Watanzania, na tatu kuwatanguliza Wanakaratu. Kama wapo wa Chadema ambao bahati nzuri huwa wana msemo wao mzuri, wanasema people's power. Hiyo power wasibaki nayo Karatu, wampe Magufuli awe rais wa Jamhuri ya Muungano. Na kama wapo wa CCM hapa ambao nao naona ni wengi, huwa wanatoaga dole, dole gumba, dole lilionona, naomba wampe awe nambari 1 John Pombe Joseph Magufuli awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Najua wapo pia CUF ambao wao huwa wanachukua vidole vitano wanavikunja vinakuwa ngumi. Hii ngumi naomba wamchague Magufuli akawe rais wa awamu ya 5, ndugu zangu wa CUF.
Mungu ana jambo gani na sisi Watanzania? Mungu anataka Watanzania tujifunze nini? Au ni kweli ama kweli mwema hana maisha? Wema hawana maisha? MwAnA kwetu anapotayarisha makala haya, je, ana wajibu wa kuamini kuwa wanaoitakia mema nchi ni wachache? Vipi wewe unayesikiliza makala haya, je, unaitakia mema nchi hii? Au tuendelee kumwomba Mungu aingilie kati? Je, wengine waogope kuwa wema kisa wema hawana maisha?
There is no
Yake ilikuwa kulitumikia taifa letu kama rais, na nafasi zilibana katika Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo akaamua atoke ili Mwenyezi Mungu akijali, akipata kura za kutosha awe rais wa Jamhuri ya Muungano, lakini kupitia kura za Watanzania nje ya Chama cha Mapinduzi. Mimi wakati ule nakumbuka nilikuwa nataka kugombea ubunge wa jimbo la Arusha mjini kupitia Chama cha Mapinduzi. Sasa na mimi pia nafasi katika Chama cha Mapinduzi zilibana. So unajua mambo ya timu kubwa tena. Timu kubwa kama kuna wachezaji wanaofahamika wao ndio wanafikiriwa kwanza. Sasa wale wengine unajiamini kwamba uwezo wa kusakata ninao, lakini sasa nafasi hazitoshi. Kwa hiyo tukawa watu tuna interest moja. Yeye anataka urais Mheshimiwa Mrema, na mimi nataka ubunge. Sasa tukawa tuko timu moja. Namkumbuka yeye na mimi hatukuwa na ugomvi wa Chama cha Mapinduzi, lakini kwa tunatafuta nafasi. Sasa timu kubwa nafasi zimejaa. Kwa hiyo yeye, nchi yetu, system yetu ya uchaguzi inafanana kama ya Marekani. Ukitaka urais unakwenda tanuri lingine, mikate yake inakopikwa. Ukitaka ubunge unakwenda tanuri tofauti. Sasa yeye tanuri la urais mkate ukuumuka kule, mimi kwenye ubunge uliumuka, nikapata ubunge.
Nikarudi nikapanda Tegeta Nyuki, kuna vijana wangu hapo, kwa sababu nauli ilikuwa kidogo, nikaenda vijana wangu wana gereji pale, anaitwa Baba P, nikaenda pale, kaniambia mbona kwenye Facebook tumeona Mrema amefariki. Ndio hivyo. Kaambia sawa basi nataka niende huko. Kaniongezea nauli. Baadaye napanda basi ndio nikapigwa simu na mpwa wangu anaitwa Zainabu Agire. Akaambia mjomba, una taarifa jamaa yako amefariki leo asubuhi Mrema. Nikamwambia ndio niko hivyo nakwenda. Hakikisha kwamba sasa hakikisha hivi, nikamwambia ndio hivyo tena kweli ndio naenda, nihakikisha kwamba ameshafariki jamaa yako. Kwa ndio nikaenda pale, nikaja wakanishusha hapo Mbuyuni, nikavuka hapo nikapata pikijana, nikamwambia naenda kwa Mrema, naomba nisaidie 1500, nikamwambia na 1000, akaniambia basi twende. Kwa hiyo kwa kweli huu msiba umeniumiza sana sana. Ni mtu ambaye alinisaidia kwa sababu yeye ndio wakati mwaka 90, mimi nimeokoka mwaka 79, nilikuwa jambazi. Ndugu yangu nilikuwa jambazi. Mwaka 79 nikaokoka Assemblies of God Kigogo, nilipokoka Kigogo mwaka 90 ndio akatangaza kwamba wale watu, unajua kwamba kuna watu wameachwa wahalifu lakini silaha wanazo. Ninaomba walizidishe silaha na hawatafanya jambo lolote. Kwa hiyo nikaongea na mfo wangu. Kwa kweli alikubali shingo upande. Kwa nilivyokwenda Central kujieleza na nini, nimeenda siku nikakuta viongozi pale, nikaongea nao na nini, wakaniambia, nikamwambia silaha ziko kwenye makaburi. Maana nyinyi si mnaogopa makaburi, ndio tunaweka zile silaha kwenye makaburi. Zipo? Nikamwambia zipo. Sasa nikamwambia nende nikachukue nizilete hapa. Na ule akaongea Bukuku wakati huo ndo alikuwa nani katibu wake kijana wa Mbeya, ndo akanipa 60,000, nikaenda nikachukua taxi pale, nikaenda nikarudi nikakabidhi zile silaha. Fika pale akafungua, ambia mimi sifungui. Vipi? Ambia si nimeleta ziko hapa. Sasa mnataka niiname hapa mniumize? Una jamani, nikamwambia jamani si nimezileta hizi hapa. Wakaita pale vijana wakafungua, umepata hapa? Nikamwambia mimi nipata wapi?
You say yeah. You love it like it do, but let me hear you say yeah. You love reggae music, let me hear you say yeah. You love reggae music, let me hear you say yeah. You love it like it do, but let me hear you say yeah.
Kwa hakika ninaamini kuwa wanaoitakia mema nchi ni wachache, na wema maisha wanayo. Maisha ya mwanadamu si ya katika ardhi tu, bali ni ya duniani na ahera.
Yule mama lishe unaweza ukakuta anauza labda hata sahani 100 kwa siku. Hawa watu wengine wapenda ushuru naye wanamfuata kwenda kutoa ushuru. Kwa hiyo unauza kioski chako kidogo, ushuru. Unauza miwa yako, ushuru. Unauza vitumbua, ushuru. Unauza mchicha, ushuru. Unauza ijivi nini nini, ushuru. Una visoda vitano unauza na wewe upate hela ya kununua vidonge, ushuru. Una kabodaboda kako na wabeba watalii, kila siku unashikwa ni maushuru. Haya ndiyo nataka niyafunge, na ndiyo maana jina langu naitwa Magufuli. Na ninaposema ninavifunga, navifunga kweli. Mimi huwa sina mchezo. Inawezekana nikawa sio mwanasiasa mzuri, lakini mimi nataka kwangu ni kazi tu. Na ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu wa Karatu, Unipe nafasi ya urais, muone kazi zangu nitakazozifanya. Nataka tuchape kazi ili Tanzania ipae kimaendeleo.
MwAnA kwetu upo? Kumbuka tu wanaitakia mema nchi hii wachache. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
What type of a rich man are you who doesn't care about the poor people? What type of a rich man are you who doesn't care for the helpless people? I said, what type of a rich man are you who doesn't care about the poor people? What type of a rich man are you who doesn't care about the helpless people? We read in the Bible and understand what it says. It says, blessed is the hand that giveth, than the one that taketh. Blessed is the hand that giveth, than the one that taketh. Blessed is the hand that giveth, than the one that taketh. Are you feeling happy when you see another man starving? I said, are you feeling happy when you see another man with no food? Does it make you feel great, baby, to see another man with nothing? We read in the Bible and understand what it says. You know they say, blessed is the hand that giveth, than the one that taketh. Only thing that is blessed is the hand that giveth, than the one that taketh. Blessed is the hand that giveth, than the one that taketh. Wherever you are, wherever you are, however rich you may be, I know. Whoever you are, blessed is the hand that giveth, than the one that taketh. I know the Blessed is the hand that giveth, than the one that taketh. They say it's blessed is the hand that giveth, than the one that taketh. Blessed